Akizindua mashindano ya michezo ya taaluma kwa shule za msingi Tanzania UMITASHUMTA na Umoja wa Michezo kwa Shule za Sekondari Tanzania UMISETA kwa wanafunzi yanayofanyika mkoani Tabora, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema dhamira ya serikali ni kuona sekta ya michezo inaimarika.
Serikali zetu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar, zitaendelea kuhakikisha kwamba tunaimarisha michezo nchini kwenye ngazi zetu za shule za msingi na sekondari, lakini pia haitaishia sekondari peke yake, itaenda kwenye vyuo vya elimu ya kati na elimu ya juu.
Amesema ujenzi wa miundombinu ya michezo nchini utafanyika kwa awamu katika shule nyingine ili kuhakikisha usomaji wa michezo unafanywa kwa vitendo.
Kwamba somo la elimu kwa michezo likifundishwa kwa vitendo litakuwa chimbuko la wanamichezo wazuri ambao wataifanya Tanzania kung'ara katika medani za kimataifa.
Kuhusu masuala ya kuendeleza sanaa nchini, Waziri Mkuu amesema serikali imepanga kujenga kumbi kubwa katika shule hizo zitakazotumika kwa kazi za sanaa na michezo ya ndani.
Aidha, michezo na sanaa ni miongoni mwa stadi muhimu zinazochangia ukuaji wa kiuchumi na kijamii, ikiwemo na kutengeneza fursa nyingi sana za ajira. Hivyo serikali imedhamiria kuboresha miundombinu ya michezo katika shule teule 56 nchini, ikiwa ni wastani wa shule mbili kwa kila mkoa. Nikiwa hapa Tabora, nimefurahi kusikia kwamba utekelezaji wa mradi huu uboreshaji wa vituo vya michezo kwa mkoa wa Tabora tayari umeanza na shule zilizochaguliwa ni shule ya sekondari Tabora wavulana na Tabora wasichana.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua vitabu vya miongozo na mikakati kwa ajili ya kuboresha elimu nchini. Upande wake, Naibu Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI David Silinde amesema serikali imetoa shilingi bilioni 2.1 kwa ajili ya kugharamia michezo hiyo, huku Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Pauline Gekul akisema serikali itahakikisha sekta ya michezo inaendelezwa kuanzia ngazi za elimu.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa upande wa michezo, Serikali ya awamu ya sita imefanya jitihada kubwa sana katika kuimarisha na kuboresha michezo ya shule za msingi, sekondari na vyuo vya ualimu nchini, ikiwa ni pamoja na moja, kuhakikisha fedha kwa ajili ya kuendesha michezo ya UMITASHUMTA, UMISETA na UMISAVUTA zinatolewa kila mwaka na kwa mwaka huu jumla ya shilingi bilioni 2.1 zimetolewa kwa ajili ya uendeshaji wa michezo hii.
Sekta ya michezo ni sekta ambayo inakuza vipaji, lakini pia ajira kwa vijana wetu. Mmetuelekeza masuala mbalimbali, lakini pia sisi tunajivunia ushirikiano ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu umekuwa ukitupa wewe mwenyewe, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mmetuelekeza jambo la kwanza kwa muktadha wa leo kuhakikisha kwamba tunatambua shule 56 kote nchini tukishirikiana na Wizara ya TAMISEMI pamoja na Wizara ya Elimu ili miundombinu iweze kuboreshwa.
Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook, na hii ni Daily News Digital.